Kama ambavyo pia Tanzania tuna bahati ya Mwenyezi Mungu katujalia kuwa na vivutio vingi vya kitalii. Sisi tunaamini kwa mahusiano haya tulionayo kati ya Tanzania na Saudi Arabia, soko la utalii litaongezeka, na tunawakaribisha sana kuja kwenye sekta ya utalii hapa Tanzania. Tunaamini kitendo cha kuanzisha safari za ndege kutoka Saudi Arabia kuja Dar es Salaam, hii imeimarisha sana mahusiano yetu na utalii pia nao utaimarika. Ndege mara 4 kwa wiki ni jambo kubwa kwetu sisi na tunashukuru sana. Na tumepata taarifa kwamba hivi karibuni tutaanzisha safari za Saudi Arabia kuja Zanzibar, nayo pia itaimarisha utalii vile vile. Lakini mmetuimarishia kwenda Umra na Hija kupitia ndege ambazo tunazo sasa. Hili ni jambo kubwa sana kwa Tanzania na tunawashukuru, na ikiwezekana muongeze ndege zaidi za kuja Dar es Salaam, Kilimanjaro, lakini pia na Zanzibar, ili watu wetu wasafiri wa Tanzania waende Saudi Arabia, wa Saudi Arabia waje Tanzania, waje washuhudie hali ya hewa mzuri, vivutio tulivyo navyo, ndio matarajio yetu. Lakini vile vile tunapozungumzia huduma hizi za kijamii, tunaona pia mpango mkakati tulionao kati ya Saudia na Tanzania wa kuimarisha biashara, uwekezaji, lakini pia utalii. Na tumeona pia kwenye uwekezaji nia ya Saudi Arabia kupitia kampuni yake ya mafuta kushirikiana na kampuni yetu ya TPDC kwenye uchunguzi, exploration, lakini pia kuendeleza sekta ya mafuta na kuhakikisha kwamba uzalishaji wake ule unaleta manufaa kwa nchi zetu mbili. Na je, Saudi Arabia ni wazuri sana kwenye sekta ya mafuta. Kwa hiyo tunaamini ile taasisi yetu ya TPDC itafanya vizuri sana kwenye sekta ya mafuta na gesi. Tumeona pia dhamira ya Saudi Arabia kuja kuwekeza kwenye sekta ya kilimo. Sisi tunakuahidi kwamba pindi taasisi yenu ya SALIC itakapoamua kuja kuwekeza hapa, sisi tuko tayari kuipokea na waendelee kutumia fursa za ardhi nzuri yenye rutuba iliyoko nchini katika kupanua sekta ya kilimo. Tunazo fursa pia za uvuvi. Sekta ya uvuvi, tuna bahari, ukanda mrefu sana wa pwani bara, lakini na visiwani Zanzibar, na tunakwenda mpaka kusini mwa Tanzania ambapo serikali imeamua kujenga bandari ya uvuvi. Lakini matarajio yetu kwa nchi kama Saudia ambayo ni marafiki kuja kuwekeza kwenye uvuvi wa bahari kuu, ambako tukitumia fursa hiyo tutaweza kuongezea uchumi. Na nitumie nafasi hii kuyakaribisha makampuni ya uvuvi kutoka Saudia yaje kuwekeza hapa Tanzania, hasa uvuvi wa bahari kuu. Na bahari kuu ya ukanda wa Tanzania inatoa samaki tuna kwa kiwango kikubwa sana. Najua tuna ana thamani kubwa duniani. Kwa sisi tunazalisha tuna, tunao tuna kutosha. Tunazo fursa pia kwenye mifugo, na tunaishukuru sana Saudi Arabia kwa kukubali kununua nyama Tanzania. Tanzania ni nchi ya pili barani Afrika kuwa na ng'ombe wengi sana, mifugo mingi. Na kwa hiyo tunakuhakikishia kwamba tutaendelea kuzalisha nyama ambayo mnainunua. Tunawasihi mpanue wigo wa kununua nyama Tanzania, kwa sababu tuna uhakika wa kuweza kusheneza soko hilo.